Hydnora africana ni mmea wa ajabu unaokua chini ya ardhi, unaotoa harufu kama ya kinyesi ambayo ni kivutio kwa sururu. Mmea huu huwateka wadudu hawa na kuwatumia kusambaza mbelewele zake. Baada ya maua kukomaa, mmea huu huachilia sururu hao ambao husambaza mbelewele hizo kwa mimea ya kike, kwani kuna sehemu ya kike na ya kiume ya mmea wa Hydnora. Mazao ya Hydnora huchukua miaka 2 kukomaa yakiwa udongoni. Inasemekana kwamba mazao hayo yana ngozi na ladha sawa na viazi vitamu. Mazao hayo hutumiwa katika viwanda vya kutengeneza ngozi na pia katika kuhifadhi nyavu za uvuvi. Victoria amazonica ni aina spesheli ya mayungiyungi yaliyo na majani mapana na ya kupendeza. Utadhani ni aina ya makochi au viti vya kubarizi. Huu ni mmea unaokua majini, majani yake yakikuwa na upana wa mita 3, huku pindo za majani yake zikikunja ili kuepuka kuguzana na mmea mingine iliyo karibu. Chini ya majani haya kuna miiba inayozuia mmea huu kuliwa. Je, wajua kuwa jani moja la Amazonica linaweza kustahimili uzito wa kilo 45? Maua ya mayungiyungi haya yanaweza tu kuonekana usiku. Usiku wa kwanza yana rangi nyeupe na ni ya kike, huku yakivutia sururu kwa kutoa harufu ya manukato. Usiku wa pili maua haya hubadili rangi na kuwa waridi, wakati huu bila harufu na ni ya kiume. Haya yote ni kwa madhumuni ya kusambaza mbelewele zake kutoka sehemu ya kiume hadi ya kike, kazi inayofanywa na sururu. Dracaena cinnabari ni mti unaotoa utomvu wa rangi nyekundu inayofananishwa na rangi ya damu. Maganda yaliyokaushwa ya mti huu pia ni rangi nyekundu. Mti huu ulidhaminiwa na watu wa kale kwa manufaa yake mbalimbali, ikiwemo kusisimua na kama dawa ya meno. Mti huu umedumu kwa maelfu ya miaka na ndio sababu unapatikana tu katika kisiwa cha Socotra, eneo la Yemen. Spishi hii ni masalio ya misitu ya tropiki iliyokuwa eneo la Afrika Kaskazini. Hii ni kabla ya kutokea kwa jangwa eneo hilo. Mti huu umeiga mwavuli kwa umbo lake na pia matumizi yake, kwani huleta kivuli kwa mizizi, hivyo kuhifadhi unyevu. Miti hii hurundikana ili kuhifadhi unyevu unaowezesha miche kukua, ikizingatiwa kuwa eneo la Socotra hupata kiasi kidogo cha mvua, inchi 10 tu kwa mwaka.